Ikafika siku ya kwenda kujiua, akapanda kwenye mlima. Mmoja akasema, kabla ya kuanza kujiua, unaweza niambia ni kitu gani kilichofanya wewe uweze kujiua, unataka kujiua? Mshosho mmoja akasema, Hello hello guys, tajiri wa kula maskini wa pesa, sura mbaya kufastaki ni Mr. Kiondo hapa hivi. Na leo nataka nizungumzie mlima mmoja ulikuwa umeandaliwa juu ya kujiua. Ongelea story ya washosho wawili. Hawa washosho wawili walikuwa wamechukua uamuzi wa kwenda kujiua. Kisema washosho wa Kenya ndo wanaweza nielewa, lakini kwa Watanzania bibi wa bibi wale wakongwe walikuwa wameamua waende wajiue. Ikafika siku ya kwenda kujiua, kapanda kwenye mlima. Mmoja akasema, kabla ya kuanza kujiua, unaweza niambia ni kitu gani kilichofanya wewe uweze kujiua, unataka kujiua? Mshosho mmoja akasema, mimi nina watoto, watoto hao wananisumbua, hakuna kitu ambao wanachonisaidia. Sasa kwa hivyo nimechukua uamuzi wa kuweza kujiua kwa sababu wananisumbua, wananikula kichwa kabisa, so nimeamua mimi mwenyewe nataka nijiue kabisa. Shosho mwingine akasema, we, hii sasa inauma. Na yeye akamwambia, na we ni kitu gani kimefanya ukakuja kujiua? Oshosho akamwambia, sikuwa najua kwamba hata waliozaa wako na shida. Mimi kilichonileta hapa, nimekuja kujiua kwa sababu sijapata watoto. Mpaka nimefika hapa sijakuwa na mtoto, sijakuwa na mjukuu, japokuwa nimekuwa na watoto wa nje wenye mimi sijazaa. So huyo mshosho akasikitika sana, akasema kumbe hata wenye walizaa bado wana shida, kumbe kuna kitu ambacho kinawasumbua. Mimi nilikuwa najua waliozaa ndo wako kwenye furaha. So wote wakasema hatuwezi jiua, kwamba wewe uliozaa una shida na mimi mwenye sijazaa bado nina shida, ninatamani kuwa na mtoto. Si wakaacha kujua. Lakini hii story nilipoisikia ilienda ikanifunza mimi. Kwangu nilijifunza kwamba shida iko kila mahali. Kuna mtu sasa hivi anawaza kuwa tajiri hana shida. Sasa hivi kuna mtu anawaza mimi sina shida, sina changamoto yote. Kila mtu ule wote unayemwona lazima ako na shida. Sometimes siwezi kukataza kuongea na watu, jaribu kushare na mtu, aiwenda mnaweza ongea na shida ziweze kupunguka, muweze kusaidiana. Lakini hiyo story imeweza kuniuma. Can you imagine mtu anataka kujiua kwa sababu hajazaa na mwingine anataka kujiua kwa sababu watoto wanamsumbua.